Jiunga leo katika social media, kuna watu ambao utawafahamu tu katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter, hata kama ulikuwa sio mtumiaji wa hiyo mitandao sana na mitaani au sio maarufu sana, hao ni maarufu sana kwenye social media, watu kama Mange Kimambi, Mwijaku pamoja na Lemutus. Mwijaku kwa sasa hivi ni mtangazaji kupitia Classic FM na kupitia social media ni mtu ambaye maarufu sana kwa kuongelea maisha ya watu na mahusiano, na amekuwa akipata mikataba mbalimbali, mashavu, matangazo ya hapa na pale. Sasa siku ya leo Mwijaku amefanya press na waandishi wa habari na amezungumza vitu vingi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea, lakini pia waandishi walimgusia kuhusiana na ile issue ya Tanasha Donna kusema kwamba atamtumia barua hivi soon, anaongea na mwanasheria yake amtumie barua jamaa kutokana na kumbul sana kwenye social media na kumkejeli kwamba yeye amemezaa, yani Tanasha amezaa na Mwijaku, yule mtoto ambaye Naseeb Junior, mtoto wa Diamond na Tanasha, kutokana na watu kwenye social media kuweka utani kufananisha mtoto yule na Mwijaku. Sasa Mwijaku amefunguka vitu vingi, ukaribu wake yeye na familia mama ya Diamond, ana ukaribu sana na Mama Dangote, ana ukaribu sana na Uncle Shamte, na anasema yeye wakati anasoma chuo Mzumbe Morogoro alikuwa mtu wa karibu sana na Uncle Shamte na alikuwa ni mtu ambaye ni kama mlezi wake wakati wa Morogoro. Tumsikilize pamoja kwa akielezea ukaribu wake na familia ya Diamond.
Nakutana kila siku na ananionya kama mtoto. Wewe leo umekosea. Wewe jana umenifurahisha. Leo umenifurahisha mwai maziko. Jana hujanifurahisha, hujaja kwenye maziko unapiga kelele. Amenisema sana hata kwa kwenye msiba wa Mzee Shamte. Kanisema, kwa nini umechelewa? Wewe msiba sio kuchelewa. Nikamwambia niwe radhi. Umeendekeza social media. Nisamee. Kwa hiyo nakutana naye sio tu kuomba radhi. Na kudeka na deka kwake. Simama. Wanasemaje kwenye mafanikio ya mtu yote nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo mafanikio ya Diamond kwa sababu nyuma kuna mama yake. Mama si mwanamke. Mama si mwanamke, nauliza. Ndio mafanikio ya mtoto kuna mama. Kwa hiyo yule ni kama mama yangu. Swali lingine?
Mwijaku, maneno ya waja wanasema kwamba wewe ni mtu ambaye unazungumzia mahusiano ya watu mara nyingi sana kwenye interviews, kwenye media tofauti tofauti.
Na.
Kwa nini huwa huzungumzii kuhusiana na mahusiano yako? Ina maana kwamba ni wewe kila siku na mke wako mnaishi kwa amani?
Swali zuri sana. Mimi by professional Mzumbe University nimesomea BD Public Administration, Human Resource Management. Nilivyokuja University of Dar es Salaam, Hill of Academy, nikasoma UDBS pale, Business Development and Marketing, lakini nilikuwa nafanya option sana ya psychology. Na wakati nasomea psychology nilikuwa napenda sana kuadapt social psychology ya binadamu, individual psychology.